Mzee Masunga, hongera sana kwa kulipa kanisa kiwanja hiki kikubwa cha miguu 25 karibu kwa 40. Hebu sema machache watu wa Mungu wasikie.
Uliomba
Uliomba ginehe kwa ajili ya Ng'wa Seba gulinteli kanisa jiwanja?
Unene baba lulu.
Ehe.
Bachungaji bane.
Ehe.
Nene nali munhu wa ng'wa Mungu.
Amina. Makofi kwa Yesu.
Basi ni haha.
Ehe.
Tulomba kuli Seba ng'wenekili. Atukuze. Tulale hapolo. Yaha lyasa yali mdumishe tuli bapolo. Tulomba kulina lya ng'wa Seba.
Ehe.
Atambilije unene Masunga Magembe Jilenga.
Ehe.
Nkaji o Ng'wangikulu Mashindane. Namala kutubu zambi.
Amen. Ong'winha Yesu magulu ganga ilibala lya kanisa kuzenga?
Nang'winha Yesu bana ba ng'wa Seba nabinha magulu 25.
Ehe.
Marefu 30.
Amen. Ubarikiwe sana. Basi mchungaji kwa Mwanza, toka Mwanza, hivi unashuhudia nini kuhusu muujiza mkubwa aliofanya Bwana wa mkutano huu wa ufunguzi wa kanisa?
Mungu ni wa maajabu.
Ndiyo.
Sasa tunaanza kanisa
Ndiyo.
Kumbe Mungu ana watu wake.
Ndiyo. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina. Basi hapa tuna mama anaitwa Esther ambaye ndo amesababisha si tuje hapa, naye ameshuhudia tukio hili la baraka la kupewa kiwanja cha kanisa. Una machache ya kuongea Esther, karibu.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili, maana lilikuwa linatuumiza kichwa. Sawa, tumepata watu wa kuabudu, sehemu ya kuabudu ndio tulikuwa hatuna, lakini tunamshukuru sana Mzee Magembe kwa kutupa hiki kiwanja, na Mungu azidi kumbariki katika kazi za mikono yake, na sana sana maisha yake yazidi kumjua Mungu zaidi.
Amen. Makofi mengi.
Amen.
Lakini pia hapa tuna jirani wa eneo hili anaitwa Mchungaji Mchungaji Timo.
Timo.
Na wewe kama unaweza ukasema machache kwa muujiza ulioshuhudia kwa wana wa EAGT.
Kwa kweli Bwana amepokelewa na ndugu Masunga Magembe na amejitoa kweli. Huu uwanja wa miguu
25.
25 kwa 30 urefu wake.
Amina.
Mimi nashukuru sana kwa muujiza huu. Masunga ndo amemuona Yesu maishani mwake.
Amen.
Kwa hiari.
Amen.
Barikiwe sana. Mpendwa, hili eneo unaloona la pamba hili ndio Mungu amepewa na Mzee Masunga. Huyu mzee unayemwona hapa mwenye kofia ndiye ametupa eneo hili. Acha Mungu aitwe Mungu. Ameokoka kwenye mkutano huu na ameamua kumtolea Bwana.
Amina.
Eneo zuri kabisa, karibu na barabara kabisa. Unapoona hapo, hilo ni barabara kabisa la kwenda pale Mwamasonda na kwenda Mwabuzo. Tunamshukuru sana Mungu. Mbarikiwe sana watu wa Mungu, endeleeni kutuombea. Shalom, shalom.